Usimpe mkono mtu wa namna hii. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia sababu za kutokuwapa watu mikono usiowajua. Ni hatari sana kusalimiana na mtu kwa kushikana na mikono kwa mtu usiyemjua. Kuna madhara makubwa sana. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia madhara hayo ya kusalimiana na mtu kwa kumpa mkono kwenye ulimwengu wa kiroho, kuna madhara gani? Lakini pia kabla hatujaangalia sababu za kutokuwapa watu mikono au kusalimiana kwa kuwampa mtu mikono. Tunajua watu wengi wanasalimiana kwa kutoa mikono, watu wengi sana, na watu hivyo wameshazoea. Kuna mtu hawezi kuridhika kama hajamsalimia mtu kwa kumshika mkono. Watu wengi wanaona imekuwa ni kama desturi na ni tamaduni ambazo watu wengi tunaamini katika kusalimiana kwa kupeana mikono. Lakini kuna madhara makubwa sana kama utakuwa na tabia hii ya kusalimiana kila mtu kwa kumpa mkono. Kuna madhara makubwa sana kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia madhara haya ambayo yanatokea pale unaposalimiana na mtu usiyomjua kwa kumpa mkono. Tutakwenda kuangalia kuna madhara gani. Lakini pia tutaangalia kwenye mikono huwa kuna nini. Tutajifunza. Kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, ningependa kukumbusha unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kupitia channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho. Kuna jambo kubwa na zito ambalo utajifunza na litakusaidia. Twende kazi. Usimpe mkono mtu wa namna hii. Kabla hatujaangalia, tunajua kuna baraka ambazo zipo kwenye mikono. Kila mmoja ana baraka ambazo zipo kwenye mikono. Ndio maana neno la Mungu lasema utabarikiwa kazi za mikono yako. Maana yake kumbe kuna baraka zinazotokana na mikono. Na mkono pia ni mlango mojawapo pia ambao watu wengi huwa hawajui kwenye ulimwengu wa kiroho. Mkono huwa unapitisha vitu, una uwezo wa kupitisha vitu. Ndio maana kuna watu unaweza akakuombea, akaweka mkono juu ya kichwa chako, akakuombea ukashangaa ukapata uponyaji. Lakini kuna nguvu kubwa sana ambayo huwa inapita kwenye mikono. Sasa kwa nini tumeangalia tumesema kuna baraka kupitia mikono? Kila mtu kwenye mikono yake anaweza akabarikiwa mtu kupitia mikono yake. Kuna watu wamebarikiwa kwenye mikono, akigusa jambo lafanikiwa. Ndio maana unaweza ukaangalia kuna baadhi kwenye jamii, unaweza ukasikia kuna baadhi ya watu wanasema huyu mtu ana mkono mzuri, akigusa kitu fulani kinafanikiwa. Na kama umewahi kutembea labda kwenda kwenye duka la mtu, mtu akwambia si wewe una mkono mzuri, yaani ukinifungulia biashara, ukianza kwa kununua kitu changu, mimi nauza sana, ukianza wewe una mkono mzuri. Lakini pia kuna baadhi ya jamii unakuta mtu akitaka kupanda, kabla kama ni wanalima, kabla hajaanza kulima, akitaka kuanza kulima, wanamwambia mtu fulani aje kushika mbegu apande kwanza yeye, kwa sababu akipanda wanaamini ana kwamba ana mkono mzuri. Sasa kwenye mkono wa kuna nini? Watu wengi hawajui sana, na watu wengi wamejikuta wakipoteza baraka zao, wakipoteza nyota zao kupitia kupeana mikono. Kuna kitu ambacho huwa kinatokea. Kwa siku ya leo fuatilia mwanzo mpaka mwisho. Kuna vitu gani ambavyo huwa vinatokea pale unapokwenda kusalimiana na mtu kwa kumpatia mkono? Tumesema kwenye mikono huwa kuna baraka. Kwenye mikono ya mtu huwa kuna nguvu za ajabu sana. Kwenye mikono ya mtu huwa kuna nguvu za ajabu sana. Yaani usidharau mikono yako. Mikono ni mlango ambao unaweza kupitisha nguvu, unaweza kupitisha baraka. Kama nilivyosema, kwa watu ambao wanakwenda, mtu anaweza kaa anaumwa labda akafika akaombewa na mtu. Yule mtu anapoweka mkono, unashangaa yule mtu anapona. Kwa nini ameweka tu mkono yule mtu amepona? Lakini pia kwa unakuta mwingine labda ni mtu amepagawa na mapepo. Unashangaa mtu anapokwenda kuweka mkono juu ya yule mtu, yule mtu anasema unaniunguza. Kwa nini? Kwa nini mikono? Kwa nini mikono? Kwa hiyo kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia kwa nini hautaki kuwapa watu mkono. Usisalimiane na mtu kwa kumpa mkono. Kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa vinatokea unaposalimiana na mtu usiyemjua kwa kumpa mkono. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao asilimia kubwa ni ulimwengu ambao watu wengi wamekuwa wakijihusisha na mambo ya ajabu sana. Kuna watu leo hii wapo kwenye kufuatilia vitu vya rohoni kuliko kufuatilia vitu vya mwilini. Watu wamehama kwenye kutafuta mafanikio ya mwilini, wapo kwenye kutafuta mafanikio ya rohoni. Sasa Kwa nini usimpe mtu mkono? Kwa nini usimpe mtu mkono? Kuna kama unanisikiliza unaweza kuwa unashangaa, kwa nini nisimpe mtu mkono? Nimeanza kwanza kutengeneza msingi ili uweze kunielewa. Nimesema kuna watu wamebarikiwa. Kuna mtu akigusa kitu fulani, kile kitu kinafanikiwa. Akisema aanze jambo fulani, lile jambo linafanikiwa. Akigusa kitu fulani, kile kitu kinafanikiwa. Sasa kuna baraka ambazo huwa zinatokana na mikono. Yaani kuna baraka kubwa sana ambazo huwa zinatokana na mikono. Unaweza ukagusa jambo linafanikiwa. Na watu wengi wamekuwa wakitumia njia hii ya mikono kuiba nyota za watu. Unaposalimiana na mtu usiyemjua kwa kumpa mkono, kama mtu yule ana nia mbaya na wewe, unapompa mkono huwaga kuna mbadilishano wa nguvu, kuna mbadilishano, anaweza akachukua nyota yako. Na ndio maana kuna watu leo hii wanasema kuna mwingine au unaweza kuona upo labda mwingine anasema mikono yangu inawasha, mikono yangu inawasha, labda nitapata hela. Hii ni imani potofu. Watu wamekuwa na imani potofu, wanaamini kwamba mikono yao ikiwasha watapokea hela. Leo ngoja nikufungue kitu. Nimesema kwenye mikono ya watu huwa kuna baraka, huwa kuna nguvu, huwa kuna vitu vya ajabu sana kupitia mikono ya mtu. Unapompa mtu mkono, mtu usiyemjua, unapokwenda kusalimiana naye kwa kumpa mkono, ana uwezo wa kuiba nyota yako pasipo kujua, kwa sababu kunakuwa kuna mbadilishano wa nguvu. Je, hujai kutokea labda siku umekutana na mtu mkapeana mkono ukasikia kuna kusisimka, umesisimka, au ukaona kabisa hadi kuna hadi nywele zinasimama, kuna wengine. Yaani umekwenda umesalimiana na mtu unashangaa kuna kitu cha ajabu. Sasa nataka nikwambie, kupitia mikono mtu anaweza kaiba nyota yako pasipo kutambua. Unaweza kwenda kusalimiana na mtu kwa kupeana mikono. Ndio maana kuna baadhi ya watu hata ukisikia kwenye jamii, kuna watu wanaweza kuwa wanasema huyu mtu fulani akikupa mkono unashuka. Kuna mtu akikupa mkono, kama ulikuwa una kipaji kikubwa sana, unaweza ukashuka kabisa kwenye kipaji hicho. Ulikuwa una uwezo mkubwa, uwezo wako unaweza ukashuka kabisa kwa kumpa mkono. Sasa kwa nini mkono? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwa vinaendelea kwenye ulimwengu wa kiroho pale unapopeana mkono au unaposalimiana na mtu kwa kushikana mikono. Kuna nguvu ya ajabu huwa inatokea. Na unaposalimiana na mtu kwa kushikana mikono, huwa kuna mbadilishano. Anaweza akachukua nyota yako pasipo kutambua. Anaweza akabeba nyota yako pasipo kutambua. Ndio maana unaweza kwenda ukamsalimiana na mtu, unaposalimiana naye ana uwezo wa kuchukua nyota yako na akakuachia balaa na mikosi, akakuachia vitu ambavyo vya ajabu, vitu vya giza ambavyo vikakufanya vikakudidimiza au vikakushusha chini. Kwa hiyo kuna madhara makubwa sana ya kusalimiana na mtu kwa kumpa mkono. Epuka sana. Kama mtu humjui vizuri, usisalimiane kwa kumpa mkono. Ndio maana kuna mtu mwingine anaweza kama amevaa mapete tu, au unaweza kukutana na mtu ambaye haumjui kabisa. Labda yamkini unatembea barabarani, labda unakwenda sehemu haumjui kabisa. Unashangaa yule mtu anakuja anakuforce au anakulazimisha msalimiane, akushike mkono, anakulazimisha. Wewe unashangaa mtu humjui, lakini anakuja tu anataka akushike mkono. Unamuuliza kuna shida gani? Wewe nipe tu mkono nikusalimie kwa sababu ni baraka. Kuna vitu ambavyo kama mtu haumjui usimpe mkono, kwa sababu unapompa mtu au unaposalimiana na mtu kwa kumpa mkono huwa kuna mbadilishano. Unaweza akabeba nyota yako kwa kupitia kusalimiana kwa kumpa mikono. Kwa hiyo jitahidi sana kuepuka. Mtu anapokuja kusalimiana na wewe kwa kupeana mikono, humjui, usimpe mkono wako. Usimpe kabisa, kwa sababu anaweza akabeba nyota yako pasipo kutambua. Wengine wanatumia wanachukua mikono yao wanaipaka dawa, dawa za giza, dawa za kiganga. Mwingine anapaka mikono yake dawa. Anapokuja kusalimia tu, mnapokuja kushikana mikono, nyota yako inahama inakwenda kwake. Kwa hiyo kuwa makini sana. Wengine wanaweza kuwa wanatembea hata wakigusa fedha haziendi. Kwa sababu gani? Wengine hawana mikono. Ni hatari sana kuingia kufanya biashara kumbe mikono yako ikiwa imeibiwa. Ni hatari sana. Kuna mwingine anaweza kaja, kuna baadhi ya watu mikono yao imebarikiwa automatic, imebarikiwa. Akifika akigusa kitu kinafanikiwa. Sasa endapo ikatokea nyota yako imebebwa au mikono yako imebebwa, unaweza kuwa unasema kuna mikono ya kiroho, yaani mikono yako inaweza ikachukuliwa, ile mikono ya baraka yenye baraka, ile mikono yenye uwezo inaweza ikachukuliwa. Ndio maana kuna mwingine anaweza kawa na mikono yake inawasha sana, anajua eti kuna hela nitapata jamani. Hiyo ni imani potofu, kukupotosha tu. Lakini pia Mikono yako inaweza ikaibiwa. Sasa ni hatari sana kwa mtu ambaye anaingia kufanya biashara wakati mikono yake imeshaibiwa. Mikono yako imeshaibiwa, unaingia kufanya biashara. Ndio unaweza kuta huyu mtu akianzisha jambo, akifanya jambo laishia njiani, linakufa, halitoi matunda, anakuwa ni mtu wa kupata hasara tu. Akisema aanze biashara, anaishia njiani, anakuwa ni mtu wa kupata hasara tu. Kwa nini? Kwa sababu mikono yake imeshabebwa. Kwa hiyo ni hatari sana, unatakiwa uwe makini sana kwa wewe ambao unanisikiliza. Usipende kusalimiana na mtu kwa kupeana mkono, mtu ambaye humjui, usipende kusalimiana naye. Yaani usipende kushikana na mikono na mtu ambaye hujui. Ndio mwingine hata kama akaja na kulazimisha kukupa mkono, ni afadhali usimpe mkono. Ni afadhali kabisa. Kwa nini? Kuna hatari kubwa sana ya kusalimiana na watu kwa kupeana mikono. Ndio maana wapo watu ambao baada ya kusalimiana kwa kushikana mikono na mtu fulani, wao walishuka na huyo mtu anaendelea kupanda. Kwa hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo kuwa makini sana. Kama wewe unapenda kusalimiana na watu kwa kushikana mikono, unapaswa uwe makini sana. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza kupitia mafundisho yetu haya. Lakini pia kama wewe bado hujasubscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, tafadhali unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Endelea kufuatilia vipindi vyetu, kuna vitu vingi vya kujifunza. Tukutane kipindi kijacho. Asante.